Kwa sasa kama nilivyosema hapo kuna mahakimu 1369, wenyewe mnajiunga na hao wengine, lakini wengi wenu, wengi zaidi ya 970 wako mahakama za mwanzo. Kwa hiyo mahakama ya mwanzo taswira yake, sura yake imebadilika sana, na nyinyi changamoto yenu ni kuendelea kuibadilisha ili iwe bora zaidi, ili ihudumie zaidi, ili mahakama wananchi wapate haki zaidi na kwa haraka. Mtakuwa nadhani pia mmeshajulishwa kwamba mahakama za mwanzo ndio zinatoa fursa kubwa zaidi kwa Watanzania kupata haki kuliko mahakama nyingine zote. Kwa nini? Kwa sababu kwanza zimetapakaa Tanzania nzima, Tanzania nzima, sehemu mbalimbali, nyingine mbali sana, nyingine ziko ndani kabisa huko. Lakini ni kwamba zaidi ya asilimia 70, 75 za kesi ambazo ziko mahakamani ziko mahakama ya mwanzo. Lakini kinachofurahisha ni kwamba mahakama za mwanzo, na jaji mkuu huwa kwenye siku ya sheria kwa tarehe 1 Februari, na nyie ni vyema mkaisikiliza, akitoa wakati anatoa ripoti yake au hotuba yake kuhusu utendaji wa mahakama ya mwaka jana, alisema kwenye mahakama za mwanzo kulikuwa hakuna backlog ya kesi. Backlog ya kesi ni nini? Na maana mahakama za mwanzo haina kesi zaidi ya miezi 6. Hiyo ilikuwa ni record. Ilikuwa clearance rate, na nyinyi mtakuja kuelezwa, ni idadi ya mashauri yanayoamuliwa ukilinganisha na mashauri yaloingia, yalopokelewa, yalosajiliwa ni zaidi ya asilimia 100, 110 clearance rate. Kwa hiyo mahakama za mwanzo performance yake ilikuwa, na wakati anatoa hotuba kueleza performance za mahakama zote, alivyoongelea kuhusu utendaji na utoaji haki mahakama za mwanzo, watu wote walipiga makofi. Hakuzipigia mahakama nyingine, walipigia hizi mahakama za mwanzo. Kwa hiyo umuhimu, kwa hiyo mnakwenda kwa mahakama ambayo, na hilo pia ni muhimu, ndio uso wa mahakama, ndio uso wa mahakama, mahakama za mwanzo. Kama kuna utendaji haki bora, mahakama za mwanzo. Kama ni mbovu, mahakama za mwanzo. Kama kuna malalamiko, mahakama za mwanzo kwa wingi wake. Kwa sababu nyinyi ndio uso wa mahakama, kwa hiyo tegemeo la viongozi wenu na wananchi ni kwamba kweli mtaendelea kujenga hii rekodi safi ya mahakama za mwanzo na huo mkondo ambao unakwenda.
Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, mahakimu hawa walioko hapa mbele yako pamoja na wengine ambao kiujumla wake ukichanganya majaji na mahakimu tuko 1369 ndio tegemeo kuu la taasisi na ndio nyenzo ambayo inaifanya taasisi yetu ijiweke kifua mbele katika utendaji, na tunaamini the future of the judiciary iko mikononi mwa mahakimu hawa 35 ambao wako hapa mbele yako, lakini pia kwa sisi wengine ambao nimetoka kutaja idadi yake.
Kwa hiyo tunaamini nyinyi mtakuwa ni chachu kubwa na hamtawaangusha, hamtaangusha kiapo ambacho mmekifanya. Mimi niwahakikishie niko hapa kwa muda wa siku kama mkiwepo hapa bado tutaongea sana na nyinyi, lakini nataka kuwahakikishia wale ambao hawataendelea kuwepo na sisi kwamba tutaendelea tutawajenga, na niwahakikishie ratiba tulivyoandaa na wawezeshaji tumeandaa kwa namna ambayo tutahakikisha ukitoka hapa unatoka mtu ambaye umebadilika.
Kwamba tumekuandaa hakimu ambaye utaenda kufanya kazi na kutekeleza kile ambacho viongozi wa mahakama wanataka, kile ambacho Watanzania wanakitaka. Na mtaona programu yetu na maeneo mengi tu, ikiwepo hata eneo la rushwa, na tunataka tuzungumzie rushwa mahakamani, lakini namna gani hakimu anaweza kujiepusha na rushwa. Na kuna baadhi ambao nadhani mmetoka mahakamani, hasa kundi la wale ambao mlikuwa mnafanya kazi ya ukarani. Na nakumbuka kundi moja la wale ambao walikuwa categorized mwaka juzi, walichotamka hapo walisema tumewaambia wenzetu waliobaki, yaani nyinyi wale waliobaki ambao ni makarani, walisema tumeomba msiende kutuangusha huko, maana huwa tunaambiwa sisi makarani ni wala rushwa. Sasa naamini na nyinyi hamtawaangusha wale waliobaki. Nafikiri mnakumbuka kulikuwa na mjadala whether mtu alicategorize ndani ya mahakama au asiwe categorize. Sasa the only thing mnaweza mkajenga trust ni kwa nyinyi kubadilika, mkafanya kile ambacho wanasema if you want to do very well prove them wrong. Kwa hiyo ni nzuri sana, mimi nasema kwa sababu niliambiwa na baadhi yenu wale waliotangulia, walisema mheshimiwa, wenzetu wametuambia jamani, ole wenu mkatuangushe. Sasa niseme hilo, tutazungumza sana bado tukiwa hapa. Nadhani hamtaiangusha mahakama iliyowaamini kwamba mnastahili kwenda ngazi ya pili, lakini hamtawaangusha wale mliowaacha. Mtafanya vizuri ili mahakama waamini kwamba kuwapandisha watu ndani ni kitu ambacho kilikuwa ni kizuri. Kingine labda nizungumze mheshimiwa, kabla sijakukaribisha, amezungumza Mheshimiwa Salvat. Sasa hivi mahakama ni nzuri sana. Baadhi ya maeneo kutakuwa na changamoto, lakini kuna maeneo mahakama ni nzuri sana. Lakini unaona kabisa watu wa pembeni wanasema sana jengo ni zuri lakini huduma ikoje? Umeelewa? Sasa mimi nafikiri kwa kweli tujitahidi sana kwamba tunaenda kuingia kwenye majengo mazuri. Je, huduma tutakazotoa ni nzuri? Viongozi wetu, mahakama imebadilika sana. Mimi nasema hivyo kwa sababu mimi nilikuwa wakili kwa miaka 14 kabla sijaingia mahakamani. Na niliona mahakama niliyokuwa naiona nikiwa wakili na mahakama ambayo baadaye mimi nimekuja kuwa jaji. Na baadhi ya watu nilifanya nao kazi wakiwa mahakimu na mimi nikiwa wakili. Kwa tuseme tu zamani kesi zilikuwa haziendi na mawakili tulikuwa wakati huo tunalalamika kwamba kesi haziendi. Sasa hivi kasi ya kwenda mashauri iko juu sana, mawakili nadhani wanalalamika kwamba mnaenda spidi sana. Nadhani wale wengine mnafahamu kwamba imefika mahali kwa kweli zamani ilikuwa ni exception, commercial court peke yake ndio ilikuwa mashauri yanaenda upesi sana. Kwa hiyo na nilikuwa nawaambia watu mimi zamani ukipewa kesi mteja atakwambia mambo matatu. La kwanza nikuletee nyaraka zipi ili ufungue shauri lako. La pili atakwambia how much will it cost. Swali la tatu ambalo lilikuwa ni gumu kweli kulijibu, kesi yangu itachukua muda gani? Yaani naongea mimi kwa experience yangu. Hiyo sehemu ilikuwa utasema unaelewa, inategemeana. Yaani hutampa jibu kwa sababu there is no way you can say certainly mahakama hata kama ilisema shauri liishe ndani ya mfano itakwisha. The only sehemu ambayo ilikuwa ni comfortable commercial court.
Usisahau kusubscribe YouTube channel The Fresh TV Online.